Kwa majina naitwa Kasimu Ali Mzigo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtonya B, ulioko katika kata ya Mtonya, tarafa ya Mikindani. Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni kweli walinijia wakazi wa mtaani hapa kuja kunieleza kwamba mtaani pao hapa mtaa wa Mtonya B kuna mazingira ambayo kwa kweli yanawatatanisha, hawaelewi tatizo ni nini. Inasemekana kuna vitu ambavyo vinaonekana wakati wa usiku ambavyo sio kawaida yao kuviona. Kwa hiyo wakajikusanya wakanijia mimi kama mwenyekiti kutaka ushauri tufenyeje, lakini kutokana na mimi ni mtu wa serikali na serikali kidogo mambo haya inakuwa haiyatambui. Walichokifanya ni wenyewe wakajiorganize na wakatengeneza timu ambayo itapita nyumba hadi nyumba kupita inachukua mchango kwa ajili ya sadaka ya huyo mtaalamu ambaye watakuwa wamemlenga. Na kweli kama mwenyekiti siku ya tarehe 20 na kuja kunieleza kwamba dhamira yetu imetimia na leo hii tunakusudia kumpata yule mtaalamu ili aje afanye hiyo shughuli. Bahati mbaya ile siku ya Jumatatu mtaalamu ule hakufika kutokana na dharura ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo siku ya Jumanne mtaalamu huyo kweli alifika, na mimi kama mlinzi wa amani wa mtaa ilikuwa sina budi niwepo, niliwepo na ili kuangalia usalama wa mtaa wangu. Asante ndugu mwandishi, kuhusu swala la korona, ni kweli hilo tulilizingatia, na cha msingi ni kwamba hili swala kwanza lilikuwa kama la kifamilia. Hatukutaka mkusanyiko wa watu wengi sana, isipokuwa kama unavyojua palipokuwa na kitu hapakosekani kutokea kitu. Lakini lengo letu ilikuwa ni wazee wale wa mtaa ule au ile kamati ile iliyovumbua swala lile pamoja na wahusika wa ile nyumba. Na kiutaratibu, kwa kuona hilo litajitokeza, basi tukaweka utaratibu wa kutengeneza doo maalum ambayo ina koki na tukatia maji mule ndani na sabuni kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo ilikuwa anaingia katika eneo lile la tukio, basi ilikuwa anajisafisha mikono na sabuni, then ndo anaingia ndani. Kwa muonekano ni kwamba raia wameridhika, na kwa kuwa mwenyewe alikuwa amebainisha pale pale kwamba hiki ndio ambacho kilikuwa kinasumbua, na kuanzia leo baada ya kukitoa basi hakutakuwa na usumbufu wowote ule. Basi raia wameichukulia ile kauli ya mtaalamu na wameridhika. Kutokana na maelezo ya mwenyewe mtaalamu ambaye ni fundi, alizungumza kwamba huyu ni jini. Ni jini, lakini hakutubainishia kwamba ni mwanamke au ni mwanaume, lakini amesema ni jini, na huyu ilikuwa anazunguka, ina maana Mikindani yote hii ilikuwa anaizunguka huyu. Na tu kwa muonekano kwangu mimi ambaye nafikiri sijakomaa. Nilikiona kama ni kuna upembe mmoja hivi mkubwa, sina uhakika ni wa mdudu gani, alafu ndo umeveshwa kama vitu kama shanga shanga kubwa kubwa hivi, alafu kati ya shanga ndio kumeveshwa vyupa ambavyo vina rangi nyekundu na vingine vina rangi nyeupe. Kutokana na madai yake mwenyewe anasema hizi ni damu, kwenye vyupa humo ni damu, na hii rangi nyeupe hii ni ubongo wa watoto wadogo. Na kina manyoya manyoya, mwenyewe anadai kwamba haya manyoya au hizi nywele ni kwa ajili ya wale ambao ilikuwa wanawapoteza kwa miujiza yao. Asante sana.